Mjambo wa Kenya. Leo ningependa tuongelee kuhusu tabia, watu na tabia. Kuna wale watu ambao wako na tabia zao. Hata kwa mfano wewe unajijua na tabia yako. Kuna wale watu ambao wako na aina ya tabia. Kuna ule ukienda naye mahali fulani anatoa hizi tabia zake, ukiwa naye mahali fulani anatoa hizi tabia zake. Ningependa tuongelee kuhusu hizo tabia. Kwa mfano, umewahi kuwa mnyonge mahali fulani, labda wewe ni mnyonge, acha tuseme wewe ni mnyonge. Kuna zile masaibu wewe unapitia kama mnyonge. Kwa mfano, umewahi kuwa kama shuleni, oh, nini kitokea wanaona tu wewe mnyonge. Umewahi kuwa mahali fulani, wewe kama mnyonge, tunataka tuongelee kama tabia kama hizo wewe umewahi pitia kama wewe mnyonge. Kwa mfano, kuna wale watu ambao unaweza enda nao mahali fulani kwa sherehe hiyo wapi nini, any function, mmeenda mahali fulani, mmetulia hapo, oh, nini inatokea, nini inaendelea, Chakula ikiletwa, unajua kama wewe mnyonge upewi, labda utapewa supu na ile mabaki imebaki. Lakini ile mtu ambaye hapo kama mheshimiwa nani, si unaelewa lazima yeye apate. Lakini wewe kama mnyonge, ile soda amekunywa imebaki, wewe ndio unapewa hiyo. Ile mabaki ya chakula imebaki, wewe ndio unasukumiwa hiyo, wanakuambia pumzika na hiyo hapo. Vitu kama hizo. Sasa leo ningependa tuangazie hii maneno. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeenda kwa sherehe mahali fulani. Tuko kwa sherehe, tumetulia. Tumeenda kuona mother in law kule Kitengela. Ko tunapanga kuhusu mambo ya kupeleka mahari ya bibi. Kufika huko tulikuwa tuko hapo wengi, jamaa fulani wengi. Tulikuwa hapo na mzungu fulani, alikuwa amekaa kando na mimi hivi, amevaa suti poa, amedunga vile poa ile yake yote. Sasa huyu jamaa mother in law yeye amekaa pale, father in law, sister in law, brothers in law amekaa hapo hivyo, plus others relative walikuwa amekaa. Sisi tumekaa hapo karibu na huyu mzungu hapa hivi. Sasa unaelewa venye mzungu huwa anakuanga. Sasa huyu jamaa alikuwa ana shoot. Unaelewa venye mtu ana shoot. Sasa jamaa akishoot, unaelewa watu wote wanaangalia mimi, wanasema hey, inakaa tu ni huyu jamaa. Mother-in-law ananiangalia tu, ni wewe tu inakaa umeshoot. Sasa anaogopa kuniambia, lakini anafanya tu hivi, akisema tu ni mimi ndio nimeshoot. Jamaa makwapa ikinuka, ai, wanaangalia tu mimi. Watu kama unaona tabia kama hizo ambazo wanyonge wanapitia. Kwa hivyo ningependa government kama inaweza toa hizi vitu kama zinakaa kamera hivi, eh? Wanaweka mahali, wanaficha mahali kama kwa kona hivi. Mtu akishoot ama akiharibu hewa ina tackle, wanaangalia tu hapo, wanaona hey, huyu jamaa ndiye ameharibu hiyo maneno, kuliko kuwekelewa wanyonge. Mtu akishoot kwa sherehe naona tu ni wewe. Kila kitu kifanyika, hiyo maneno muangazie saa zingine, msikiwe mnawekelea wanyonge sana.